Mgumu sana, ngumu sana kwake asipoangalia na wasiwasi na kibarua cha kocha cha mkurugenzi wa ufundi Moalin. Sijajua kwa nini kawekwa pale.
Eh?
Kuna kitu.
Kuna kitu.
Kuna kitu.
Kwa nini?
Shehe, nchi hii mkurugenzi wa ufundi anafanya kazi gani?
Tupe hiyo kodi.
Hii nchi hii ma CEO hawana kazi kabisa. Hii nchi CEO wa vilabu anafanya kazi gani?
Ndio maana mtaa wa pili kule hatumpati.
Unajua maana CEO wewe? Eh?
Sio wa mtaa wa pili kule Tigo.
Shehe, nisikilize. CEO nchi unajua majukumu yake CEO. CEO ndo anaendesha timu. Wewe nchi CEO anafanya kazi gani? Tuulizane tu hapa. CEO nchi anafanya kazi gani? Mkurugenzi wa ufundi anamuendesha nani kama viongozi ndio ambao wanaosajili wachezaji? Mimi nakwambia kile kiti cha Moalin kile cha mtego kule. Ule ni mtego wa Ramovic ule.
Mtego ule.
Ule mtego Machala shancheza. Ramovic ule ni yani Ramovic wamemwekea mtego Yanga Afrika.
Unatupa kodi hiyo.
Nakwambia kweli, she mkurugenzi wa ufundi anafanya nini nchi? Maanake mkurugenzi wa ufundi ndio bosi wa benchi la ufundi lote. Kuanzia timu senior, timu ya vijana mpaka wanawake. Tuulizane hapa, timu ya vijana Yanga Africans inafanya nini? Inafanya nini? Alikuwepo mtu mwenye Zahera, si kwa eneo lake lile. Akafanya kazi gani? Si ndio? Timu ya wanawake sipo pale. Au unataka kuniambia mkurugenzi wa ufundi wa Young Africans anafanya kama wenzetu huko? Kwamba mkurugenzi wa ufundi sio kweli, zile sound tu. Yule ule ni mtego ule. Yule Moalini ule, Moalini ule. Pale kuna akili ya kazi pale. Chakali karibu Ramovic, Moalini kashike pale.
Ha?
Ninakuthibitisha sio kama Coastal Union ya Tanga haya. Si ndo haya haya. Mgunda kama mkurugenzi wa ufundi, mwisho wa siku timu imevurunda, Mgunda kashuka finali Confederation.
Kwa hiyo yule kaweka kama akiba.
Azam Sports. Ule ni mtego, ule ni mtego wa kocha Ramovic. Yaani Moalini ni kuwa mkurugenzi wa ufundi Young Africans. Ule ni mtego wa kocha Ramovic. Wasubiri uone.
Mbona kama huna imani na kocha mpya wa Yanga?
Imani ninayo na yeye, ila kikubwa tuthibitishie yeye kwa sababu kocha wa Yanga amekuja kukua Yanga Afrika. Yes, amekuja kukua Young Africans.
TV ataitengenezea pale.
Yaani mfano kama leo Zidane anakwenda kuifundisha Real Madrid. Wewe unataka kuniambia Vinicius Junior atamkoromea nani? Atamdindishia Zidane? Maana kila kitu anacho, unasemaje? Ndio maana nakwambia kocha wa Yanga, wachezaji lazima wakaheshimu taaluma zao. Wao ni wachezaji, huu ni kocha. Lakini ukienda katika Uswahili, kocha amezidiwa mafanikio na wachezaji. Licha kuwa ni kocha, kwani uongo?
Kweli.
Sasa maana yake utamfuata Dr. Khalid Aucho na kuuliza, mwanangu vipi sikuelewi mwanangu vipi? Ashachukua vikombe vitatu hapo. Wewe umechukua nini?
Umefika wapi?
Sifa ya kocha aje na vikombe na CV ya kutosha. Lakini haimaanishi kwamba kutokuwa na CV kwamba hatofanya vizuri. Ndio maana nikasema mapema, kocha wa Young Africans ili afanye vizuri, ligi ya mabingwa barani Afrika, anahitaji dua na sala. Anahitaji dua na sala. Vinginevyo msiba shehe.
Kingine?
Nakwambia leo unajua bora Simba ambao amekuwa kweli. Yaani Simba asikilizeni. Tunakwenda kuchukua haya makinda na kocha ambaye na yeye tunaanza naye. Wala hakuna shida.
Tunaanza upya.
Licha kuwa na CV fulani kutoka Wydad kama sio kosea na Afrika Kusini. Kwamba project yetu sisi ni kuijenga timu. Unajua Simba msimu hata wakikosa kombe fresh. Ila Yanga Africans wakikosa kombe ni story kubwa sana. Kwa nini timu yao imekaa kwa muda mrefu? Mnakosaje kombe? Maanake na kitu kingine, Yanga wameingia kwenye mfumo wa wachambuzi. Nimeona taarifa kwamba wanasema kwamba wachambuzi tumewaingiza shaka. Subiri, mbona wamewafuata wachambuzi wamfukuza kocha? Ndio.
Nao wameingia kwenye mfumo.
Tulisema fomu ya Young Africans imedrop, kuna mambo hayako sawa. Wakasema tuna mpango wa kumfukuza kocha na kocha anaenda kambini leo na timu. Sio walimuona juzi.
Walisema.
Nyie msimlenda Gymkhana nyie. Si mlikuwa na kocha Miguel Gamondi pale.
Yeah.
Sasa nini kimetokea? Kwa hiyo wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe Young Africans. Wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Wameingia kwenye mfumo wa wachambuzi Young Africans. Wamefukuza kocha. Lakini kama kweli wangekuwa na project share, kocha Miguel Gamondi sio mbovu. Yule kocha wamempa uhuru uliopitiliza. She, nchi hii usiruhusu mchezaji sawa akazurule huko, si Mbezi kwa Zena, sijui kitambaa cheupe, si wapi. She, hii Tanzania she, hii dai ina mashangazi ya kutosha she.
Ida.
Ina mashangazi. Lazima mchezaji apotee. Sasa wale wakaruhusu hayo mambo Ulaya wakaja wakapotea.
Uhuru wa manyani.
Watu wakaanza kustruggle goli moja na mshukuru Mungu. Wakasema kikubwa pointi 3. Kwani umefukuza kocha kama kweli kikubwa pointi 3 hata kama goli moja? Tuulizane hapa. So umefukuza kocha, watoe sababu za kumfukuza kocha ni zipi?
Matokeo.
Manake nao wanachujisha story kwamba kocha alikuwa na discipline mbovu. Waseme discipline gani? Kama Yanga kweli wamemfukuza kocha kwa matokeo ya mechi mbili, si ndio? Ya kufungwa mechi mbili kweli. Shehe, hapo kuna kazi ya kufanya. Lakini kama kuna sababu ya msingi waambiwe wanachama.
Waseme.
Waseme.
Waseme huyo Ally Kamwe mwenyewe aseme, mimi nasema kama kweli kocha Miguel Gamondi ametimuliwa kwa sababu ya mechi mbili, waambie wanachama wao. Si ndio? Kwa nini wamevunja mkataba na kocha Miguel Gamondi? Kwa nini? Kocha ambaye ukiangalia amefungwa game mbili tu kwenye game takriban 10, game takriban 20.
Aliweka rekodi kubwa sana.
Kocha ambaye she mimi imeniuma. Imeniuma sana. Imeniuma kocha Miguel Gamondi kufukuzwa. Imeniuma sana. Haiwezekani. She huyu kocha amekuja kuvunja rekodi sawa ya Young Africans miaka 25. Miaka 25 Young Africans kuingia group stage, imekwenda mpaka robo finali.
25. Aje.
Unamfukuzaje huyo kocha? Tunaomba maelezo.
Kisa kufungwa.
Waje watuambie kama hawajaingia kwenye mfumo wa wachambuzi. Waseme tu.
Upepo umewapitia.
Upepo. Yaani Yanga sasa hivi wanaendeshwa na wachambuzi. Ndicho ambacho kilichopo, ndio watoe majibu wamemfukuzaje yule kocha.
Pressure.
Kwa nini wamevunja mkataba? Mimi naomba sababu moja tu. Kwa nini mmevunja mkataba na kocha Miguel Gamondi? Waseme. Mambo kama ya ndani yapi?
Watakwambia watakuwa.
Ile timu si wanachama, wamewaambia wanachama. Huyu kocha tunaachana naye hata kama hajasema, lakini at least tumeachana na huyu kocha, makubaliano pande zote mbili kwa sababu ya matokeo mabovu. Wewe umeona sababu pale?
Hamna sababu.
Hadi waulize, mmeona kwenye ile maandishi ya Young Africans, barua ya Yanga inasema huyu kocha tumeachana naye kwa sababu gani?
Hamna.
Kwa sababu gani? Waje waseme huyu kocha tumeachana naye kwa sababu tumefungwa na timu ambayo iko daraja la kawaida kabisa, Tabora United. Tumefungwa na Azam au mechi mbili mfululizo. Waje waseme.
Za ndani kabisa inasemekana kwamba hakuna maelewano kati ya uongozi mkubwa, uongozi wa juu na kocha.
Issue moja iliyopo iko hivi. She, hakunaga mzungu anamnyenyekea Mwafrika, hicho kitu futa. She, wazungu wenzetu wana awareness kubwa kinoma. Yaani mzungu kwenye nyeupe anakuambia nyeupe. Umezingua anakuambia umezingua. Sawa? Iko kitu kimoja. Baadhi ya viongozi wa vilabu vikubwa hivi wana kasumba ya kuingilia majukumu ya kocha. Mimi ninachokwambia, majukumu ya kocha. Unanipata?
Yeah.
Ambacho nilikuwa naungana nao Young Africans Management cha kusema kwamba kocha wachezaji wawe free, maana tumeyasikia hayo kwamba wachezaji wawe free, watoke nyumbani waje kwenye game. Watoke nyumbani waje mazoezini. She, haiwezekani. Hata mimi naunga hilo mkono. Sawa? Lakini kwenye issue ya mpangilio mzima, kocha anapanga hivyo, anapanga hivi, hakuna. Wao wamesema Joseph Gede aondoke wale. Si ndio?
Yeah.
Joseph Gede kocha akasema huyu Joseph Gede kwenye mechi hata 10 hajafika kafikisha goli kama 5 au 6, amefikisha goli 6 Joseph Gede. Dube kapewa chance, kafunga goli ngapi? Kafunga goli ngapi Dube? Mpaka dakika kwenye mechi 10, sio na assist moja kwenye mechi 10. She, kocha anapoandaa utaratibu wake wa namna gani ambavyo timu inaweza ikacheza, ana maana yake. Yaani usije ukamletea wachezaji ambao kishabiki. Leo kuna wachezaji ambao wako ndani ya Young Africans, ninakuthibitishia wamesajiliwa kishabiki. Au kina Dube, kina Baleke, wote hao. Kishabiki tu. Kocha anataka kuniambia Miguel Gamondi alimwahitaji wale, kwamba namtaji huyu. Kwa sababu ukiangalia umeona kocha Mwalin, nimekwambia hana kazi yoyote pale Young Africans.
Propaganda.
Kocha Mwalin, usajili utakuja, subiri uone. Atasajili, mapendekezo yatakuwa ya kocha pamoja na Mwalin au ya viongozi wa Yanga, ndio utakuja kujua. Mkurugenzi wa ufundi nchi nani kakwambia? Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Ambokile, upi mtihani mkubwa wa kocha mpya wa Yanga Afrika?
Yeah, mtihani mkubwa cha kwanza ana mechi 5 za moto. Ana mechi 5 za moto. Mtihani wa kwanza ni dhidi ya Al Hilal. Al Hilal ya Omdurman Sudani wale. Wale jamaa sio kuwachukulia poa. Na niwaambie kabisa Young Africans, Al Hilal ya Omdurman sio KMC.
Ibenge huyo.
Al Hilal ya Omdurman sio Ken Gold. Al Hilal sio Tabora ambao amewafunga Yanga. Ile ni mechi ambayo watakuwa kukaza msuli kweli kweli na kurudisha fomu yao wachezaji au upambanaji. She, wale Al Hilal utawafunga mechi ya kirafiki tu. Lakini unapokuja kwenye issue game serious wako makini kweli kweli. Yaani vinginevyo unajua kuwafunga kwa kumakinika wewe. Maana yake kutumia nafasi na kuweza kuscore on time. Yanga Africans ukiangalia msimu huu magoli nafunga kwa mbinde. Unaelewa vizuri?
Moja dakika za jioni.
Umeelewa vizuri? Sasa kwa msimu ligi ya mabingwa lazima wapambane kweli kweli. Lakini vinginevyo wasipokuwa makini Yanga Afrika, taifa la Tanzania huenda likaingia kwenye aibu. Wasipokuwa makini ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa na uzuri wa kundi la Yanga, yani kundi la Yanga bwana ni tamu. Unaelewa vizuri eh? Utamu wake ni kwa sababu na Yanga nayo imo. Umeelewa vizuri eh? Kwa kuna Yanga, kuna Al Hilal, kuna Mazembe, kuna Kibonde mwingine huko mle ndani.
Watu wanasema utamu ulikuwa kwenye kikosi cha Gamondi, lakini hiki ni kama kina mashaka, wameshaanza kuingia ubaridi.
Inawezekana ujio wa Ramovic kama kweli wakifuata ambacho nimekisema, Hii Yanga ikaja ikawa ya moto sana. Na tukaja tukayasikia yale kwa nini GSM amedhamini timu 9. Nakwambia watu sasa hivi kimya.
Tumesahau.
Kimya kabisa. Wametulia kimya, sasa hivi wanashangilia. Hii Yanga ikirudi kwenye mfumo wa fomu yake ya ushindani kweli kweli, ya kusukuma magoli ya kutosha, utasikia kesi hapa. Tunahama ligi. Tunahama ligi. GSM haiwezekani. GSM haiwezekani. Utakuja kusikia. Lakini ili kusikia kelele kuhusiana na GSM, Yanga irudi kwenye fomu yake, utakuja kuniambia. Watakuja kulalamika watu hapa, watatumwa wazee tena hapa. Kwa nini GSM kadhamini timu 9? Nakwambia leo kweli. Wewe ngoja rudi kwenye fomu. Kama huyu kocha akija na kitu kidogo tu kuwaletea morali tu wachezaji, namna gani ya kuweza kupambana, wawe na uhuru wa kufanya kazi, wawe na mshikamano wa wachezaji kambini kwenye kila kitu. Yanga sio mbovu. Yanga sio mbovu. Hata kama imefungwa mechi mbili, ni mambo tu ambayo hayakukaa wazi, ambayo viongozi wa Yanga Africans wameshindwa kuyasema. Kwa nini wameachana na kocha Miguel Gamondi? Lakini Yanga Africans sio mbovu. Na kipimo sahihi kwa timu yoyote Tanzania hii icheze na Yanga Africa. Yes.